Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu kwenye kipindi cha jana cha Mashamsham pamoja na DVOICE. DVOICE bwana, naye bwana akaamua atie neno kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz bwana kuto kuonekana anakuwa mzito sana kumwoa Zuchu. Mpaka Zuchu bwana anatamani kwamba jamaa ashurutishwe, atengenezewe mabango, matisheti, kwamba bwana Diamond muoe Zuchu, Diamond muoe Zuchu, kwa sababu Zuchu anadai jamaa hataki kuoa kwa hiari yake mwenyewe. Sasa DVOICE pia yeye anadai kwanza yuko upande wa kikeni, yani yeye yuko upande wa Zuchu. Na hiyo yote ni kwa sababu DVOICE ni rafiki yake sana Zuchu, na DVOICE alifanyiwa mpango na Zuchu mpaka DVOICE kusainiwa pale WCB. Kwa yeye yuko upande wa kikeni. So anasema wale hawataki vitu vingi sana. Yeye kama kaka hataki vitu vingi, lakini anamsihi sana Diamond Platnumz amuoe Zuchu. Amuoe Zuchu kwa namna yoyote ile.
Nimeshamwambia uzuri wa mimi nipo ndugu pande wa kikeni.
Kikeni.
Ndugu pande wa kiumeni yupo na mimi nishamwambia
Huyu yuko kikeni.
Keni, eh.
Mtume alisema nikahu min sunnati. Ndoa ni miongoni mwa sehemu ya sunna zangu.
We.
Ya sunna, eh. Na ndoa ni kitu kizuri, alafu kama miaka 4 manake.
Pata sunna ya Mtume. Nishamwambia tajiri, ndugu pande wa kikeni hatutaki vitu vingi. Kwa hiyo uwezo anao, sisi tunaamini.
Hautaki vitu vingi Zuchu, ndoa
Lakini
Vitu vingi nataka.
yako hutaki vitu vingi?
mimi kama
Nataka vitu vingi.
Ah, wewe msikilize bi harusi.
kwenye harusi lazima kuna kwenye harusi lazima kuna kwenye mahari.
Vitu vingi nataka.
Okay, Zuchu nataka nijue.
Vitu vingi.
Kishana ndugu pande wa kikeni, tukubaliane bana.
Vitu vingi nataka mdogo wangu.
Hebu subiri kwanza.
Tunataka vitu vingi kwenye hiyo ndoa.
Wewe unaonekana mali yetu utakimbia nayo.
Huyu huyu naye makini.
Zuchu, nataka nijue kitu kimoja bado.
Ndugu bado wa kiumeni, nataka muoe.
Unatufunza mengi leo kwenye mahusiano na wengi walikuwa wajui kwamba kumbe ni muda mrefu hivyo, miaka 4 ni mingi. Miaka 4 ujue ni kwenye mahusiano Hadija ni hatari hiyo, unielewa vizuri.
Kweli.
Na miaka 4 ni mingi.
Nani?
Sasa nataka nijue katika kuna tukio gani Zuchu ulishakupigwa na bwana Nasibu
Mingi sana.
Unaona kwenye miaka 4 pale nimesurvive kwa Mungu tu.
ukasema hii, ukasema hili pigo sasa hili I say hili ulikata tamaa kabisa, ukaona kabisa ni tukio gani ambalo ulipigwa hiyo?
Kwanza mimi naweza kusema.
So tutamsikiliza Zuchu alichokisema. Unaona hapo DVOICE amesema sisi hatutaki vitu vingi, lakini Zuchu akasema hapana, nataka vitu vingi. So Zuchu pia naye bwana anataka olewe na Diamond Platnumz, lakini ndoa isiwe ya kizembe. Anataka olewe na Simba, lakini ndoa isiwe ya kizembe. Iwe atoe kama ni mahari, atoe mzigo wa kutosha. Kama ni masherehe maharusi, basi harusi iwe ni pambe. Baba Levo anasema Diamond Platnumz kuoa sio kwamba hataki, lakini ni kutokana na vitu ambavyo ile harusi ya Diamond Platnumz itagharimu. Ni gharama kubwa sana. Baba Levo anasema zaidi ya bilioni 2 mpaka 3 zitapotea endapo Diamond Platnumz atafunga ndoa, kwa sababu yeye ameshakuwa maarufu, kwa hivyo watu wengi watakuja. Anatakiwa andae sehemu ambayo wale watu ambao wanakuja maarufu duniani wanatakiwa wafikie. Kina tunaonaga kina Busta Rhymes, kina sijui kina Jason Derulo, tunaona kina nani watu wengi by the way wa huko Marekani, kina Rick Ross, wanaweza kina Davido, kina Wizkid wanaweza wakaja, kina Simi tumeona wako naye juzi, wanaweza wakaja, kina Yemi Alade wanaweza wakaja, mastaa wengi duniani, kina P Square wanaweza wakaja, wale wote ambao wameshafanya nao labda mangoma na nini wanaweza wakaja. Kwa hivyo lazima ile harusi iwe ni harusi kweli. Kwa hivyo itagharimu gharama kubwa sana. Kwa hivyo Baba Levo anasema moja kati ya sababu ambayo Diamond Platnumz hataki kukurupuka ni gharama ambayo itatumika kwenye ile harusi. Yeye ni mtu mkubwa, viongozi wa nchi mbalimbali watakuja, wasanii nchi mbalimbali duniani watakuja kwa sababu yake. Kwa hivyo ni gharama kubwa sana. Ndio maana Baba Levo anasema sasa Diamond hataki kukurupuka. Hataki kukurupuka kumwoa Zuchu. Cause itagharimu gharama kubwa. Kwa hivyo Baba Levo akamwomba Zuchu awe mvumilivu kipindi Diamond Platnumz yuko anajiandaa na kupanga sawa mambo yake kuhimili uwezo wa hiyo harusi.
Hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba wow, anasema that was a powerful message from Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasema mtoto anasema kwamba mtoto umealikwa mkono mama yako Khadija Kopa, mashallah, Zuchu kalelewa sababu ni mwenye hekima na busara. Okay. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda Zuchu. Anasema kwamba she has a good heart and we love you so much Zuchu. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu, you are blessed. Anasema and you will always win. Anasema kwamba the devil don't love God's people. Sasa kwamba Zuchu, mimi nakupenda sana bwana. Anasema sikudai chochote. Anajiita Glory Ade. Huyu hapa anajiita Purity. Kuja kusema kwamba this girl is a way too smart. Up star. Anasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba forever Zuchu forever, mwanamke unayejiamini, nakupenda na nakukubali sana. Kwa sababu kwamba da mashamsham imeweza mpaka imeweza tena. Kwa sababu kwamba big up Zura. Huyu akasema kwamba mashamsham bwana haina vibe tena kama mwanzo sababu Dida hayupo. Kishatangulia mbele za haki. Ni kazi ya Mungu. Huyu akasema kwamba Zuchu forever, kwani maneno, anasema kwamba kwani maneno amenyoka na maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba no one can take the place of Dida, may Allah give her Janatul Firdaus, amen. Okay. Huyu akasema kwamba Zuchu album imeua sana, kwa sababu kwamba Zuchu yuko honesty, akaweka emoji za kucheka na love. Zuchu ana sauti nzuri sana nani genius. Anajiita Rabia Wahadhi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu uko smart, uko straight forward, unajibu maswali vizuri sana. Anajiita Zena Mugo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.